Wanakuabudu.
Wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Inua mikono yako, sema tena.
Wewe kama nyumba ya Mungu, wewe kama nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza 6 mstari ule wa 19. Wewe kama nyumba ya Mungu, na hii nyumba ya Mungu anayetawala ni Mungu mwenyewe. Ni kama wewe nyumba yako, hakuna mtu aweza tawala nyumba yako, wewe ndio unatawala na mume wako. Na wewe nyumba hiyo sio mali yako mwenyewe, sio mali yako mwenyewe.
Amen.
Yuko anayemiliki. Mwenye kumiliki nyumba hiyo ni Mungu, kwa sababu Mungu alipomfinyanga mtu katika tope na kumtengeneza mtu wa mfano na yeye na sura na yeye, ni ili atengeneze mfano wake atakayekaa kama yeye. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Hebu sema mimi ni nyumba ya Mungu.
Mimi ni nyumba ya
Si tunajua wote kwamba sisi tumetengenezwa kwenye tope? Si tunajua hilo? Mungu amekutengeneza, akakuumba, akamaliza, akakupiga finish yote, akakupulizia pumzi ya uhai. Kwa kama unatawala nyumba yako, elewa ya kwamba na yeye Mungu anatawala wewe kama nyumba yake. Sema amina.
Amina, amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Maana kuna watu ukienda kwenye miji zao anasema hii ni nyumba yangu, nimejenga mimi mwenyewe, nimejenga mimi mwenyewe, nimelipa pesa, nimejenga, nina hati miliki ya kumiliki. Sasa nataka nikuambie jioni ya leo kitu kimoja. Wewe kama nyumba ya Mungu, Mungu naye aliwahi kukutengeneza, akaweka mikono, akaweka miguu, akaweka kichwa, akaweka pua, akaweka masikio, akaweka macho, akaweka mdomo, tumbo, akaweka kila kitu, akasema iko okay, hii nyumba yangu nimeitengeneza vizuri. Akaipulizia pumzi, hiyo nyumba ikasimama. Akasema sasa nenda na hii nyumba sio mali yako mwenyewe. Ndio maana unapokaa kama mali yako mwenyewe unamuumiza Mungu. Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako acha kumuumiza Mungu.
Acha kumuumiza Mungu.
Mguse basi, mwambie wacha kumuumiza Mungu.
Wacha kumuumiza.
Mpe Mungu amiliki nyumba yake. Sema amina.
Amina.
Nani anataka leo nyumba uliojenga alafu aje mmiliki mwingine kumiliki? Wangapi wanataka nyumba zao waliojenga aje mmiliki mwingine kumiliki? Si ukikaa kwenye nyumba yako unasema haleluya, nimejenga, nimejenga. Akija mtu akitaka kukusumbua unamwambiaje? Hii ni nyumba yangu mama, hii ni nyumba yangu baba. Sasa na wewe ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Mshike jirani yako mwambie na wewe ni nyumba ya Mungu.
Na wewe ni nyumba ya Mungu.
Sasa soma hiyo Wakorinto 6:19. Wewe ni nyumba ya Mungu. Na wewe kama nyumba ya Mungu, kubali mwenye nyumba akae ndani ya nyumba yake.
Amina.
Wacha kumfukuza mwenye nyumba. Mimi nashangaa sana mtu anajenga nyumba, anaweka kila kitu, anakaa kule ndani, alafu anakuja mtu mwingine anamfukuza. Hivi kweli utaondoka? Ndio maana Mungu anakufuatilia eti jamani. Mshike jirani yako mwambie ndio maana hata ukimkataa Mungu bado anakufuatilia tu.
Maana hata
Mungu anadai nyumba yake, wewe ni nyumba yake. Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina, amina.
Hebu soma anasemaje?
Au hamjui ya kuwa
Hau amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Maana
Hebu tuseme wote, si mali yenu mwenyewe.
si mali yenu wenyewe.
Hebu kila mtu amgeukie jirani yako mwambie jirani yangu, huu mwili wako Mungu anakuambia sio mali yako mwenyewe.
Jirani yangu, huu mwili wako Mungu yako mwenyewe.
Sema amina ya nguvu. Wangapi wanaamini kwamba Mungu alimfinyanga mwanadamu kupitia udongo? Wangapi wanaamini alimpulizia pumzi ya uhai akawa nafsi iliyo hai?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa unaambiwa huo mwili wako sio mali yako mwenyewe. Kwa hiyo huo mwili hauwezi ukapeleka baa, hauwezi ukapeleka kwenye zinaa, hauwezi ukapeleka kwenye danguro, hauwezi ukapeleka kwenye umbea. Hiyo mwili Mungu anataka upeleke mahali anayetaka yeye mwenyewe.
Amina, amina.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Wana Sayuni, piga kelele amina.
Amina.
Yeah.
Amen.
Mwambie hiyo mwili wako sio mali yako mwenyewe.
Huo mwili wako sio mali yako mwenyewe.
Kwa hiyo ni mali ya Mungu, ni share.
Sema amina.
Amina.
Ukifanya kazi, kuna saa unamwambia mwenye mwili, sasa baba, wewe ndio mwenye huu mwili, leo ninakwenda shambani, nitangulie. Sasa baba, wewe ni mwenye mwili, leo nakwenda kwenye kazi zangu, nitangulie. Kila kazi unayofanya, kila unachoambiwa, lazima ujue kumshirikisha mwenye mwili. Ukimshirikisha mwenye mwili, kama ni mgonjwa, mwambie Bwana, huu mwili umeujenga wewe, huu mwili ni mali yako, huu mwili ni wa kwako.
Amen.
Je, huyo aliyoingilia huyu mgeni? Oh!
Amina, amina.
Mwambie jirani yako, jua kumshirikisha Mungu matatizo ulionayo, maana yeye ndio mwenye mwili.
Jua kumshiriki ulionayo.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Hebu rudi 3:16 hapo hapo. Huo mwili sio mali yako mwenyewe, sio mali yako.
Mwenyewe,
Kila mtu aseme sio mali yangu. Kwa hiyo ukitaka kwenda mahali unamshirikisha mwenyewe, unamshirikisha mwenyewe.
mwenye mwili, mwenye mwili.
Hii ndio shida inawapata watu wengi. Kila unachofanya unafanya tu mwenyewe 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 mwenyewe. Mshirikishe mwenye mwili. Mwambie sasa mwenye mwili, huu mwili uliotengeneza itakuwaje? Itakuwaje Bwana? Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Na hichi kitu kilimletea Isaya shida sana. Ukisoma Isaya 18, hebu mtu mmoja asome Isaya 18. Wakati unasoma ya Wakorinto wa kwanza 3:17, 16. Hebu soma haraka haraka anasemaje? Tuangalie kitu ambacho hichi kilimsumbua Isaya. Wakati Isaya anatulia, akaona shida, akaona maporomoko, akaona maadili iliyotoka, akaona watu wanateswa. Mungu akashindwa kuzungumza naye. Akamwambia Isaya, sasa hivi nikufundishe tena, naomba uende kwa mfinyanzi. Nenda kwa mfinyanzi. Yaani maana yake Mungu anamrudisha ili akamwangalia yule mfinyanzi anapofinyanga vyungu kwa kupitia udongo, ili akajifunze. Kuna kitu Mungu alikuwa anamfundisha Isaya. Maana yake huyo Mungu kwa nini anamfundisha? Ili arejee kule nyuma jinsi Mungu alivyomtengeneza Adam. Biblia inasema alipofika mahali pale akakuta mtu anafanya vyombo, anatengeneza vyombo. Wakati anatengeneza vyombo, Biblia inasema chombo kimoja kikaanguka katika vile vyombo. Ilivyoanguka, Biblia inasema ikasambaratika. Alafu yule mfinyanzi akaikusanya tena ile udongo, akaitengeneza chombo kingine kipya. Mungu akamwambia Isaya, umeona? Akamwambia nimeona. Yule mfinyanzi amefanyaje? Mungu akamwambia Isaya, sikia nikuambie, sikia Yeremia nikuambie, sikia Yeremia nikuambie, kama watu wangu wa Israeli wale walioharibiwa, je, mimi kama Mungu siwezi tena kuwafinyanga upya? Sema amina. Mwambie jirani yako, je, Mungu hawezi kukufinyanga upya mahali ambapo umeharibiwa? Hebu soma tusikie wote kwa pamoja, isiwe nimesoma tu kwenye kichwa changu au kwenye moyo. Soma haraka haraka, anasemaje hiyo Yeremia 18, alafu rudi kwenye hiyo Wakorinto 18:1.
Ngapi? Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Aha. Neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikasikiliza,
Basi nikaenda
basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi
nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
alikifinyanga tena tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Endelea.
Ndipo neno la Bwana lilimjia kusema,
Ndipo neno la Bwana lilimjia kusema, ee nyumba ya Sayuni, ee nyumba ya Sayuni.
ee nyumba ya Israeli, je,
Sema basi Sayuni.
Sayuni,
Kwani hapa si tuko Sayuni? Kwani tuko Israeli? Tuko Sayuni hapa. Ee nyumba ya Israeli, je,
je, siwezi mimi kuwatendea
siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana.
ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana.
Sema amina.
Amina.
Kwa nini Yeremia anafundishwa hapo? Mungu anamwambia teremka, nenda mpaka huyo fundi anayetengeneza vyungu.
Kwa nini anamwambia? Kuna vitu ambayo alikuwa akiona kwa akili ya kibinadamu anaona kwamba haiwezekani. Inawezekana kuna mambo kule nyumbani kwako ukiangalia unasema mpaka hapa haiwezekani tena, lakini nataka nikuambie kama Mungu ndio muumbaji, ana uwezo wa kutengeneza kitu chochote, ana uwezo wa kubadilisha majira yoyote, ana uwezo wa kufanya chochote.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Mwambie jirani yako, Mungu anaweza kufanya jambo lolote.
Mungu anaweza kufanya jambo lolote.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Ndio maana anamwambia Paulo anasema kwenye Wakorinto, anasema ninyi ni nyumba ya Mungu na hiyo nyumba sio mali yenu wenyewe. Mimi sasa hivi sio mali yangu mwenyewe. Kuna kitu kinanitawala. Mwambie jirani yako, kuna kitu nikitawala.
Kuna kitu kinanitawala.
Sema tena, kuna kitu kinanitawala.
Kuna kitu kinanitawala.
Kwa nikienda nikikuta mahali pabaya, kile kitu kinaniambia simama, haistahili uingie hapo. Haya, geuka, rudi. Narudi. Nikienda nikikutana na mazungumzo inaniambia hapana, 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 hii haikufai. Geuka, nageuka, naacha. Nikienda nikikutana, kile kitu kinaniendesha kilichoko ndani yangu ambaye ni Roho wa Mungu.
Amen.
Lakini nikiwa mali yangu mwenyewe nitakuwa mahuru, nitakuwa naingia kila mahali. Nikipita mahali kuna madanguro naingia, nikikuta mahali kuna baa naingia, kwa sababu hautawaliwi, hakuna kitu kinachokutawala. Ndio maana sisi wa Kristo, tuna mipaka, tuna mipaka, tuna maeneo ya kuingia na kuna maeneo ambayo hatuingii.
Amina, amina.
Ukikuta Wakristo ambaye wanajitawala ndio wale unakuta mtu anaenda kanisani, ndio kile mchungaji anasema, mtu anafanyua kitu cha ibada, yeye anabadilisha inakuwa kitu cha nini? Cha kishetani. Sema amina.
Amina.
Maana anajitawala nini?
Mwenyewe.
Sasa ukishajitawala wewe mwenyewe bwana, Mungu anakaa pembeni. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwani ukiangalia wamama wote ambao hawataki kutawaliwa, si wameacha waume zao? Si wamewakataa? Mshike basi jirani yako mwambie wale ambao hawataki kukaa kwenye sheria ya waume, si wamewakataa? Wanazurura kule barabarani. Hawa ambao bado wako chini ya waume, wengine wanasema mimi sitaki kukaa chini ya mtu bwana. Sasa sisi tumechagua kitu kimoja, kukaa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen.
Kukaa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen.
Kukaa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen.
Kukaa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amina, amina.
Mtu mmoja mwenye akili aseme amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amen.
Tunaendeshwa, sio tunajiendesha. Unaamka tu unakimbia, unapita kila mahali, kila mahali. Kuna watu wachungaji wameongea mpaka wamechoka. Mwambie jirani yako, acha kujitawala mwenyewe bwana.
Acha kujitawala mwenyewe.
Mpe mwenye nyumba nafasi ya nyumba yake. Hasa wewe mwenye nyumba ametengeneza nyumba kwa kazi yake, kwa makazi yake, kwa mapumziko yake. Wewe unapeleka hiyo nyumba kwingine. Kweli mtapatana na huyo mwenye nyumba?
Hapana.
Fanya basi hivi kama tuko pamoja jamani.
Amen.
Mshike basi jirani yako, mwambie mwenye nyumba kweli unamfukuza kwenye nyumba yake?
Mwenye nyumba kweli unamfukuza kwenye nyumba yake.
Si nyumba wataingia buibui. Anayeharibu nyumba ya Mungu anatafuta vita na mwenye nyumba.
Amen.
Sema basi amina.
Amina.
Na usitake vita na mwenye nyumba, maana vita vya Mungu ni vigumu. Mwambie jirani yako, vita ya Mungu ni ngumu sana.
Vita ya Mungu ni ngumu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Heri shetani akupiga ukimbie kwa Mungu. Sasa Mungu akikupiga utakimbia kwa nani? Hebu muulize swali, mwambie Mungu akikupiga utakimbia kwa nani? Maana shetani akikupiga si utakimbia kwa Mungu? Unasema Mungu nimekuja, shindwa shetani, unampiga na mabuti, sawa. Je, vita vya Mungu utamkimbilia nani? Yeah? Amesema anakimbilia wapi? Kwa mchungaji. Sema amina.
Amina.
Sema basi amina ya nguvu.
Amina.
Malizia haraka.
Mungu ni takatifu,
Kwa kuwa hekalu la Mungu ni takatifu,
ambalo ndilo ninyi
ambalo ndilo nani jamani?
ni sisi.
Hebu tuseme wote, mimi ni hekalu la Mungu.
Mimi ni hekalu,
Mwambie na hili hekalu la Mungu nitaweka kitu Mungu anachotaka, nitafanya Mungu anachotaka. Ndio maana kwenye hilo hekalu ukimkuta mtu akiokoka, akishika neno la Mungu vizuri, akadumu kwenye maombi, hata kama kuna kitu chochote kimeingia, kama kuna ugonjwa umeingia, ule ugonjwa lazima tu utatibuliwa, utaondolewa.
nitafanya Mungu
Ndio Maana Warumi anasema yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu, ikiwa anakaa ndani yenu, atahuisha na miili iliyo katika hatari ya kufa.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kwa kama mwili uko kwa hatari ya kufa, wewe mruhusu Roho aingie ndani yake. Akiingia ataanza kufukuza hao wageni, atamfukuza mmoja baada ya mwingine.
Amina, amina.
Piga makofi kwa Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ndio raha. Bwana asifiwe. Lakini pia ukijiendesha mwenyewe kuna hatari. Na Yesu mwenyewe amezungumza hii hatari kwenye Mathayo 12 mstari wa 43. Hebu soma tumsikie Yesu anasema nini. Tumsikilize Yesu anasema nini. Hiyo hatari ambayo Yesu amezungumza. Hebu soma anasemaje?
Pepo mchafu.
Huyu mtu ambaye ni nyumba, Mungu anategemea kukaa ndani yake. Lakini naye shetani anategemea kukaa ndani ya hiyo hiyo nini?
Oh, mwili.
Hiyo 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 nyumba. Kwa kama Mungu ni roho na anatamani kukaa na wewe, ndani yako kuna nafasi ya Mungu. Kama hiyo nafasi ya Mungu, Mungu hayupo, shetani ndiye anaingia. Hebu mwambie jirani yako, hakuna mtu anaweza kwenda bure bana.
Kuna mtu anaweza kwenda bure.
Ukikataa kanisa, basi umebeba shetani.
Ukikataa kanisa.
Pepo anaingia ndani yako. Ukimkataa pepo, Mungu anaingia ndani yako. Mbona hata usemi amina? Sasa tumsikie kitu Yesu anasema ili ujue vizuri. Aha.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu.
Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu. Umeona? Hebu sema nakataa kuwa nyumba ya pepo.
Nakataa kuwa nyumba ya pepo.
Sema basi nakataa kuwa nyumba ya mashetani.
Nakataa kuwa nyumba.
Haleluya, wana wa Sayuni.
Haleluya.
Sema nakataa kuwa nyumba ya shetani.
Nakataa kuwa nyumba ya shetani.
Nataka kuwa nyumba ya Mungu.
Nataka kuwa nyumba ya Amina, amina.
Sema amina, amina. Ehe.
Nilikotoka.
Anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Hata akija aiona tupu, imefagia na kupambwa.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Na mtu yule hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile hali yake ya kwanza.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hichi kilicho kibaya.
Amen.
Hivyo ndivyo Yesu anavyosema. Maanake unapofundishwa neno la Mungu, neno la Mungu linapoingia ndani yako, ukikataa kanisa, oh, hujamkataa mchungaji, hujakataa kanisa, umemkataa Mungu. Na ukimkataa Mungu, yule pepo aliondoka, yule aliondoka, usifikiri ameenda moja kwa moja, atakuja na wengine. Wakija anaingia ndani. Maanake hiyo nyumba amekuta imefagia, imepambwa, umepamba kwa bia, umepamba sijui kwa zinaa, umepamba kwa kitu kingine chochote, wanakuja wanaingia ndani ya yule mtu. Biblia inasema yule mtu hali yake inakuwa mbaya. Mwambie jirani yako, nakataa kumwacha Mungu.
Nakataa kumwacha Mungu.
Sema basi kwa sauti, sema nakataa kumwacha Mungu, maana sibaki bure.
Nakataa kumwacha Mungu. Maana sibaki bure.
Wewe unafikiri ukimkataa Mungu utabaki hivyo hivyo? Nani amekudanganya? Bwana asifiwe.
Amina.
Mshike basi jirani yako, mwambie hivi kweli ukimkataa Mungu utabaki hivyo?
Hivi kweli ukimkataa Mungu utabaki hivi?
Ngoja nikuulize swali rahisi. Hivi umeenda umemkataa mke wako au unamchukia mke wako, utabaki hivyo hivyo bila mke? Utabaki hivyo hivyo bila kuoa? Kwa nini unaoa si yule hayuko tena moyoni? Si ndivyo watu wengi wanavyofanya? Sema eti amina.
Amina.
Sasa nafasi ya mke kama hayuko ndani, kuna nafasi ya mke wa pembeni. Kama nafasi ya Mungu hayuko ndani yako, yuko nafasi ya pepo. Sasa mkatae shetani, maana shetani ni mbaya. Yesu anasema huyo mtu akimkataa Mungu, anasema akienda, akikataa neema, akakimbia, akakataa wokovu, anasema yule mtu hawezi kubaki hivyo hivyo. Alafu Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa kwa hii kizazi kibaya. Sema basi amina.
Amina.
Mshike jirani yako mwambie sema amina eti. Mbona umetulia?
Sema amina, mbona umetulia?
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati tunakwenda kuomba, kataa, mwambie Bwana usinipe nikuache. Naomba utawale mwili wangu. Yesu, ninakupa mwili wangu utawale.
Amina.
Sema eti amina. Na ni halali ukimpa Maana ni nyumba yake.
Amina.
Yeye ndiye ametengeneza. Wewe umetengeneza nyumba yako, ukitoka hapo unaenda kustarehe. Na amekutengeneza wewe ili astarehe, maana yeye ni roho.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yeye Mungu ni roho. Sasa kama unakwenda kwa nyumba yako na anataka aingie kwake, kwa nini unamnyima Mungu aingie kwake?
Amen. Unamnyima Mungu aingie kwake?
Aha. Sisi kama watu wa Mungu wamenisikia vizuri. Wana wa Sayuni mmenisikia vizuri.
Amina.
Sasa tusimame tukamuombe Mungu. Tusimame tukamuombe Mungu. Nataka tukamuombe Mungu.
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wanakuabudu,